Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa ligi kuu soka Tanzania bara almaarufu kama NBC Premier League ambao ulikuwa ukisubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania ni mtanange ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Simba dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Dodoma Jiji, ambapo tunashuhudia tayari mchezo umeweza kuanza. Kwa upande wa kikosi cha kwanza ambacho Simba wameweza kuanza nacho, golini ameanza Ali Salim Katoro, namba 2 David Kameta Duchu, 3 Mohamed Hussein, 4 Chamou Karaboue, 5 Abdulrazak Hamza, 6 Yusuf Kagoma, 7 Kibu Denis Prosper, 8 Fabrice Luamba Ngoma, 9 Steve Dese Mukwala. Eneo namba 10 ni Jean Charles Ahoua, winga namba 11 ni Elie Mpanzu. Hiko ndicho tunaona ni kikosi cha kwanza ambapo Simba wanakwenda kuanza kwa mfumo wa 4 2 3 1, ambapo mfumo huu tunaona ndio mfumo ambao kocha mkuu Fadlu Davids anapenda kutumia. Tunashuhudia amekuwa akifanya mambo makubwa katika mfumo huu. Kwa hiyo ndicho kikosi cha kwanza ambacho Simba wameweza kuanza nacho. Lakini kwa upande wa wachezaji wa akiba, Simba wana golikipa Hussein Abeli, wana fullback Kelvin Kijili, wana Valentino Oma, wana Agustine Okejepha, Debora Fernandes Mavambo, wana Awesu Ali Awesu, Ladack Chasambi, Leonel Christian Ateba Mbida, Valentino Mashaka na Alexander. Kwa hiyo tunaona hicho ndicho kikosi cha kwanza cha mnyama ambacho kimeweza kuchaguliwa na mwalimu mkuu mtaalam Fadlu Davids leo katika mchezo wao dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Dodoma Jiji, mchezo ambao unachezwa katika uwanja wa KMC Complex uliopo jijini Dar es Salaam Mwenge. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine mnyama Simba yupo katika mchezo wake wa kiporo. Kama unaamini Simba leo atakwenda kuibuka na ushindi, like video yetu alafu twende kwenye comment section katuambie wewe unaiona klabu ya soka Simba ikiibuka na ushindi wa goli ngapi dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Dodoma Jiji hii leo.